Hapa tumekaa, rushwa ni marufuku. Rushwa, rushwa, rushwa ni adui wa haki. Mtu atakupa leo shilingi 20,000, 30,000, inakugharimu miaka 5. Unaenda kumchagua mtu baada ya kushughulika na shida zenu, anaanza kushughulikia yeye matatizo yake. Miaka 5. Tunawapa nafasi bure ya watu wengine upande wa pili kuongea. Kwa makosa yetu wenyewe tu sisi. Tuchague watu sahihi. Chama cha Mapinduzi kimejaa watu wengi wazuri wenye uwezo. Tunataka uchaguzi huu sisi tupate watu ambao watashughulika na shida za watu, sio shida zao wao, matumbo yao. Na ndio maana mkutano mkuu umelizia zile kanuni, taratibu, kurekebisha. Lengo hili ni kutengeneza wigo mpana, tupate watu ambao kweli wanapenda kutatua matatizo ya watu, sio kutatua shida zao. Kwa hiyo jukumu mmepewa nyinyi, yaani tukisema mpira umerudishwa sasa, ni wakati mzuri wa kujivunia, sababu sasa hivi uongozi wa chama mkoa, hakuna mtu anaweza kapenya na rushwa. Atakayeenda ndio huyo kweli ambaye mmemleta nyinyi, lakini msimuonee mtu, msimuonee, tende haki kweli. Sisi hapa wanahangaika kwenye uchaguzi kupiga piga kampeni, chama hiki kikubwa. Hebu angalia wingi watu wote hawa hapa. Kila mtu akiwa na watu wake watano, uchaguzi umeshaisha. Uchaguzi ni namba. Yaani mtu anaweza kaa yuko hapa, mimi nilishinda, anajaza watu wanamsikiliza. Yaani watu waje kumsikiliza ujinga wake anaongea. Lakini sisi Chama cha Mapinduzi uchaguzi ni namba. Tayari tumeshaandikisha watu milioni 12 na kitu mpaka sasa kwenye daftari, milioni 12 na kitu. Sasa kila mtu akija na watu wawili wa kwake, milioni ngapi hizo? Hujashinda bado. Sisi tayari mtaji tunao milioni 13 wanachama milioni 13, hao ni wa kwetu wana CCM. Kinachotusumbua ni nini? Ni majungu majungu, ufitini, watu wanaanza kutoa adhabu kwa mwana CCM wenzao. Ndio maana sasa mmepewa nyie rungu, mlete mtu mnayemtaka. Mmeelewa? Ili tukasema na hao tumpigie kura kwa sababu sisi hatukushiriki kwenye kumchagua. Mmepewa rungu wenyewe. Kwa hiyo tunategemea sisi hii 25, yani ushindi uwe asubuhi. Kwa sababu tayari sisi mtaji wa kura tunao. Yaani mtu asibabaishe, anajaza watu babani. Uchaguzi ni namba. Namba. Sisi tunao mtaji wa wanachama wetu na tumewaandikisha kwenye daftari. Kwa hiyo tuna uhakika na kura za kwetu. Kwa hiyo ni kutenda haki kuleta wagombea wazuri, lakini pia tuhamasishane mabalozi. Wakati waenda kupiga kura, watu wakapiga kura. Daktari Samia Suluhu Hassan asubuhi ushindi wake apate ushindi wa kishindo kabisa, na ikiwezekana Mbeya tuongoze kwa kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Mbeya oye! Mbeya oye! Makofi kwa Daktari Samia. Makofi kwa Tulia. Nawashukuru sana, asante kwa kusikiliza. Mungu awabariki.